Now, moving away from tragedies, let's get to a little bit of matters development and that of politics, where President William Ruto has concluded his 4-day tour of counties in Western Kenya, pledging equitable and inclusive development across the country. This is in his bid to politically consolidate support from the region after the demise of the late ODM leader Raila Odinga, who seemed to have massive influence in the region. The tour ended in Vihiga County, where the president addressed congregants at the African Divine Church, ADC, at the Gamalenga area.
Tumekubaliana priorities ya mambo ya maendeleo ya Vihiga. Tumekubaliana maneno ya mabarabara. Kuna barabara zilikwama hapa, nimezikwamua zote. Kuna barabara mpya tulikubaliana na hawa viongozi, hizo barabara nimekuja kuziana. Ile ya Gisambai kwenda Shamakhokho ilikwama hapo, sasa nimetoa pesa tutoe Shamakhokho iende Kaimosi, iende Muhudu, iende mpaka ipande ng'ambo ile ya Kakamega mahali inaitwa Museno. Ni mnanielewa? Na zile barabara zingine zote, ile ambayo ilituletea kisirani huko inaitwa Kombewa, ile ya Maseno Kombewa Kalandini, hiyo pia nimesema ikamilike kabla ya Januari mwaka ujao, mimi nikuje nifungue. Na barabara zingine zote ambazo ziko hapo katikati. Huyu Mheshimiwa Gibose ameniuliza kwamba bado watu wengi wako giza hapa Hamisi, na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kama serikali ya Kenya. Pesa Kimose sasa anajua mahali iko. Tumesema shilingi bilioni 1 tuweke hii kaunti yenu ya Vihiga, tuunganishe manyumba ya wananchi 15,000 mpya hapa Vihiga, na waziri wangu atakuwa hapa kuhakikisha hiyo kazi inatimika by June next year. Hiyo manyumba 15,000 ziwe zimeunganishwa na stima, na kama kuna zingine zitabakia tutaendelea na kuzishughulikia until we make sure that every home is connected to electricity.